Nzuri. Alimtaja Erasto Nyoni, Kevin Yondani akiwemo na Juma Kaseja. Sasa Erasto Nyoni naona anakwenda kuanza na ni mmoja kati ya wapigaji wazuri sana wa penalty. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba tunaanza na penalty ama Watanzania wanaanza na penalty nzuri. Sikiliza penalty sasa, ni mikwaju ya penalty ambayo inakwenda kupigwa 5-5 ili kuashiria mshindi anapatikana hapa. Erasto Nyoni anaweka pale ule mpira sasa. Golini yuko pale na Himala Jonathan. Anakwenda Erasto. Anapiga! Penalty moja nzuri kweli kweli mwalimu.
Penalty nzuri sana kama ulivyosema Chacha Maginga, uliponiuliza nikakwambia baadhi ya sifa miongoni mwa ni Erasto Nyoni mchezaji mwenye sifa zote hapa, hasa zile mbili kubwa. Ni mchezaji mwandamizi lakini mchezaji mkongwe, senior player na key player. Unaweza ukaona nilisema moja ya principle ni kwamba yeye ni right footer, amepiga ile kutoka katikati ya goli kama kulia kwake kidogo, amepiga upande wake, lakini in step shot, na nimehesabu hatua, amekwenda hatua 5 akapiga kwaju mzuri, blockbuster, semi blockbuster.
Haya, wanakwenda sasa upande wa timu ya taifa ya Burundi, Ngando Omar. Chezi nambari 8 yule. Anakwenda kupiga golini kwa Juma Kaseja kama kawaida yake. Tanzania kusema bu. Haya, Ngando Omar. Juma Kaseja anamwambia wewe. Cheza! Anaokoa Juma Kaseja. Juma Kaseja anaokoa. Nilisema kwamba Watanzania wana imani na Juma Kaseja, angalau mmoja atacheza, ameonyesha uwezo huo. Juma Kaseja ameokoa penalti ya kwanza hii. Warundi wanakosa penalti. Huyo ndio Juma Kaseja.
Kaseja K Juma.
Juma Kaseja. Haya, unakwenda kupiga sasa vijana wa timu ya Tanzania. Himid Mao yuko pale na Himala Jonathan. Himidi huyu mzee wa mashuti huyu anachungulia pale, anamwambia wewe nakupiga mimi. Anapiga! Penalti ya pili. Himid Mao anaandikia Tanzania penalti ya pili. Tanzania 2, Burundi hawajapata penalti. Hii ni mikwaju ya penalti. Chuma KJ kirudi tena pale langoni. Huyu ni captain sasa. Saido Berahino anaweka pale jezi namba 9. Tanzania wote wakiimba Kaseja Kaseja Kaseja. Saidi Berahino jezi namba 9 anakwenda kule, anakosa! Anakosa! Anakosa hapa, Burundi anakosa penalti. Burundi anakosa penalti. Kaseja wewe.
Chacha niseme kitu kimoja, saikolojia utaiona hapa kwa uwezo mzuri wa Kaseja na kwa Burundi kukosa penalty ya kwanza na kubahatisha, alifuata pale pale akacheza ile mpira tayari kwenye vichwa vya wachezaji wa Burundi ni mashaka, nipige wapi ambako haendi huyu mwanamme, ambako haendi mwanadamu huyu. Chacha Maginga.
Haya, Gadiel Michael sasa anakwenda penalti ya tatu hiyo. Watanzania wakiomba dua, penalti ya tatu hiyo. Sikiliza hiyo TBC Taifa. Yuko pale golini na Himala Jonathan. Penalti ya tatu hiyo. Gadiel Michael vipi? Mwamuzi kutoka Zimbabwe. Materema anakwenda Gadiel! Penalti ya tatu. 3-0. 3-0, 3-0, 3-0. Gadiel Michael.
Gadiel Michael Mbaga left footer.
Naam.
Kahesabu hatua 4 huyu. Nyoni hatua 5, Mao hatua 4, Gadiel hatua 4 na nusu.
Kwa mtazamo huu imebaki penalti moja tu. Na kama wakikosa hii kwa heri.
Hapa ni moja. Na safari. Na Kaseja anaweza akacheza hii kwa sababu tayari ana confidence na courage zaidi.
Penalti ya tatu, jezi nambari 3. Joel Kaseja. Piga!